Kwenye simu zao pia. Wanafunzi kutoka kwenye maeneo mbalimbali wanawatafuta wabunge wao wawasaidie kwa sababu wanazuiwa kufanya mitihani kwa kuwa hawajamaliza kulipa ada. Sasa sisi sote tunafahamu kwamba serikali inachukua hatua mbalimbali kuhakikisha watoto wetu wote wanapata mikopo. Lakini kwa sababu ni dhahiri si kila mtoto anapata mkopo, mtoto akishadairiwa kwenye chuo aruhusiwe kufanya mtihani, matokeo yake ndio yasubiri, kwa sababu kama amesoma, kama ameweza kusoma darasani na yeye amejiandaa kwa ajili ya mtihani akitaraji mzazi wake ataweza kulipa pengine wakati wa kuingia kwenye mtihani. Sasa yeye mwenyewe unamweka mazingira magumu, hawezi tena kufikiri mtihani. Na sisi sote tunafahamu kabla hayo mabadiliko makubwa hayajaja, mpaka sasa hivi tunawapima watoto wetu kwa mitihani. Sasa atajiandaa tena lini ambaye mzazi wake kashindwa kulipa ada? Lakini watoto hawa, Mheshimiwa Waziri, uangalie kama utatoa sijui ni tangazo, sijui ni tamko, lakini watoto wasizuiwe kufanya mitihani. Hiyo itapunguza msongo wa mawazo kwa watoto wanaosoma, lakini pia kwa wazazi. Watatafuta tu hiyo ada, kwa sababu anavyomleta shuleni ni ili mwanaye atoke na cheti. Kwa hiyo hawezi kuacha kulipa hiyo ada ili mtoto atoke na cheti chake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo nalo utalitazama na tutafurahi kusikia mapema mapema hivi, kwa sababu kwa kweli watoto kilio ni kikubwa sana huko.